Jina langu naitwa Nice Godfrey Mshere. Mimi ni mzaliwa Dar es Salaam,
Hata sehemu uliong'atwa ni muhimu.
mwenyeji. Mimi sio mwenyeji wa Arusha, nimekuja Arusha kwa ajili ya kutafuta maisha. Baada ya kutoka nikotoka kufiwa na wazazi wangu wote wawili, nikapambana nikaja kutafuta Arusha maisha mpaka nikafikia hapa nilipofikia. Lakini nimekuwa na uwivu sana wa kimaendeleo na watu, yani baadhi ya watu kila ninachokifanya wao kwao imekuwa ni wivu kwangu. Kwa hiyo mimi ilifikia hatua mpaka mtoto wangu anafanyiwa kitendo cha ubakaji na dokta amethibitisha na aliyebaka amekiri, lakini bado naonekana kama nimemsingizia. Mimi sijawahi kuonekana kama mimi natendewa na yani mimi naonekana natendea watu makosa tu. Hata leo ikifikia hatua nimechomwa kisu, nitaonekana kwamba nimejichoma mwenyewe kwa ajili ya kutafuta pesa. Kwa hiyo mimi nimekuwa tu kwamba yani mimi natendea watu tu, sijawahi kuonekana kwamba nina haki. Na inakuta ni cabinet inaundwa na watu watano, alafu baadaye wanajaza wengine wanakuja kama washabiki.
Kilichotokea jana ni nini hasa?
Kilichotokea jana, na kesi ya ubakaji ambayo ya mtoto iliyoko Central. Mtuhumiwa alikamatwa kuanzia Jumatatu, na baada ya mtoto kupimwa, mtoto akakutwa ni kweli amebakwa, lakini yule kaka hakufanikiwa kumuingizia uume wake wote, aliingiza kidogo na mtoto akapata infection, akachanika kidogo. Kwa hiyo mtoto akapewa dawa za ARV za siku 28 na dokta. Mtoto alipopewa dawa za ARV siku 28 na dokta, familia tumekaa, wakaja baadaye walivyoona ni kweli ile tatizo lipo na yule baba amefanya vile, familia ya upande wa yule mbakaji wakaja wakaniomba, jamani, tunaomba haya mambo tuyamalize. Kama mwanadamu nikawaambia mimi sitaki hata shilingi 10 kutoka kwenu. Mimi naomba utu wa mtoto ndio kitu cha kwanza. Kama kuanzia Jumatatu na wakati tunapewa majibu mtoto amebakwa, tulipewa kila tunapo kwa dokta tulipokuwa tunaingia, tuliingia na mke wa huyo baba. Mtoto alivyogundulika kwa mtoto alivyokuwa amepiga kelele amebakwa na yule baba amefungia chooni, mke wake na mtoto waliitwa. Wakati tunaenda kumpima mtoto wakasema mtoto wako huruhusiwi kupanda naye kwenye pikipiki, utamrubuni, tunapanda naye sisi. Kwa hiyo wakapanda na mtoto kwenye pikipiki na mimi nikapanda ya kwangu. Tumefika hospitalini, kila tunapoingia kwa dokta yoyote yule tuko nao. Baadaye tukaambiwa tokeni. Kwanza tumefika Central, mtoto akapewa mpelelezi. Alipopewa mpelelezi akaambiwa akampeleleze. Ameenda kumpeleleza mtoto akaja akatuambia mtoto anaonekana ni kweli ameingiliwa, lakini sio yote, maana mtoto angechanika sana. Ni kiasi kidogo cha uume wa yule baba. Baada ya hapo yule mpelelezi akasema mimi sio dokta, naomba niwape free dokta akadhibitishe hichi kitendo. Tumeenda kweli Kaloleni, dokta akadhibitisha akasema nipeni mtoto. Mtoto akalazwa pale, tokeni nje. Tukatoka nje, baadaye tukaitwa, wewe ni nani? Mimi ni mama wa mtoto. Na wewe mama ni nani? Mimi eti ndio mume wangu, anasemekana amebaka. Baadaye dokta akasema sikujui wewe, simjui mtoto, lakini mtoto anaonekana ni kweli amebakwa, ila tunaomba mtoto asiogeshwe, asifanywe lolote, aje asubuhi kwa ajili ya vipimo zaidi. Mtoto alirudishwa asubuhi, akaonekana kwamba ni kweli mtoto. Madokta waliitana wengi kama watano, wakawa wanatoka wanashika tu kichwa kwa huruma, na ule mtoto ana miaka 6 wa kike.
Ni wa kiume wa kike?
Kwa mtoto aliingiliwa mbele sio nyuma. Kwa hiyo mtoto alivyoonekana ni kweli, wale madokta walisikitika. Mtoto ikabidi aanzishwe, niambiwe niende Mount Meru kwenye kitengo cha CCTV sijui. Mtoto akaanzishiwa dawa za ARV. Ilia mimi niliwaambia sitaki hata 10, ninachotaka ni utu wa mtoto. Na mwenyekiti akanipigia simu, mama, tunaomba mambo tuyamalize, mwenyekiti wa Mbeshere. Hata ila nauli walotoa 5,000, tukamwambia hatutaki. Hata kinywaji chao tulichoka mali tunaongelea, nikamwambia hatutaki kinywaji, tuna uchungu. Kwamba njooni mfanye familia zote mbili tumshirikiane, yule aliyoko polisi basi kuna mke wa huyu mtoto na mtoto, mje mumuone mtoto anaendeleaje, mjenge utu. Kama we mama ingekuwa ni mtoto wako usingekuja kusalimia, jengeni utu kwanza mtoto aonekane. Basi baada ya hapo kuna watu wa nje ambao sio wana familia, walivyoona tuko na ile familia sasa mtoto anakuja kusalimiwa na ile familia tuko nao karibu sasa, maana tayari wanakiri, wanasema tunafanyaje? Umeona eh? Tukamwambia hilo jambo tayari liko polisi kwenye jamhuri, sisi hatuhusiki tena.
Mwanzilishi wa fujo ya kuvunja vitu,
Sawa.
Sisi hatuhusiki tena kwa sababu liko kwenye jamhuri.
mweleze mwanzilishi wa fujo ya kuvunja.
Kwa hiyo baada ya hapo familia hatujakubaliana chochote.
Kwanza mtoto alifanyia kitendo wapi?
Mtoto alifanywa kitendo chooni.
Kwa
Ni kitendo chooni maeneo ya kazini, maana nilikuja naye kazini.
haya, kazi.
Ina maana nasema nyumbani kwa sababu hapa ni kazini kwangu, kwa nyuma mimi naishi. Vurugu ilianzia kwa sababu kuna dada anaitwa Filo. Alishawatangazia watu mtaani, Nataka kuleta fujo kwa pale kwa yule dada. Wakati mimi na ile familia ya yule kaka tayari waliondoka hapa kwa makubaliano juzi kwamba yule kaka anaenda kupimwa. Akishapimwa akionekana hana maambukizi, hizi dawa za ARV zinamchosha mtoto, mtoto asitize dawa. Hiyo ni sahihi. Sasa hivi wewe kwa nini unanioji mimi ukutaka mtoto? Kwa sababu unaona kile kitendo akifai huyu mtoto aonyeshwe, kwa sababu sio kitendo kizuri. Lakini ukinioji mimi ni sawa, lakini sio mtoto akataka na mtoto atolewe. Na mimi nikamwambia haiwezekani, nikarudi ndani kwangu nikakaa. Ndio yule dada alianzisha fujo nini, na sehemu ya fujo ikishatokea watu watano, anayepita lazima anayeshadia ashangae. Hata mimi na wewe tukipigana hapa, anayepita lazima ashangae, na hatimaye kutakuwa kiringi cha watu wengi.
Labda kuna tuhuma alikuwa anakutuhumu, labda hizo tuhuma unazijua na ni tuhuma gani kama umezisikia?
Si kweli. Mimi na mume wangu huyu hapa, na mume wangu huyu hapa ni wa ndoa, na mume wangu huyu hapa nalala naye kitanda kimoja, tunaamka pamoja. Sio kwamba ni msafirishaji anakaa miezi mitatu, anaondoka asubuhi anarudi jioni. Angekuwa angeliona hilo tatizo. Ni mume wangu, nina mtoto naye, tuna watoto na familia, tunajenga maisha. Kwa hiyo angeona hilo tatizo kwamba nipo hivyo, na anakuja yuko hapa ofisini saa nyingine, angeyaona hizo changamoto. Lakini kwamba mimi nachukua waume za watu angeona, naibia watu angeona.
Changamoto zipi?
Maana sio msafirishaji, sio kwamba anasafiri miezi mitatu, ni mtu ambaye anaamka asubuhi, jioni niko naye nalala naye kitandani. Hao watu ambao walioanzisha, kwa sababu tukianza kupigana mimi na wewe tunaanza sisi. Kwa hiyo kuna waanzishaji, ndo wale kuna waanzishaji wa tukio na kuna washadidiaji ambao hawahusiki, wale walishadadia baada ya tukio. Sasa wale waanzishaji wa tukio ndo mimi nahitaji wanilipe gharama zangu.
Labda gharama ni shilingi ngapi?
Gharama ni milioni 2, au kama hawatanipa hela wakanunua makopo ya maua wa hesabu yalivyokuwa yamepangwa yote, wasinipe hela. Waende wakaulizie ni shilingi ngapi, wayapange kama yalivyokuwa, na kamba na walivyong'oa umeme, vitu vya umeme na hivi, yani uharibifu wote wafanye, walete fundi wao wafanye kila kitu, sio lazima wanipe hela.
Labda vyote vinatokea kwa ajili ya nini? Labda unawaza wewe.
Vitu vinatokea kwa sababu wivu wa maendeleo.
Hivyo maendeleo.
Ndio.
Okay. Na baada ya nini kwenda polisi, mashtaka aliyopo polisi ni yapi?
Mashtaka yaliyoko polisi ni mawili. La kwanza la ubakaji, mtoto wangu ambao mtuhumiwa yuko kuanzia Jumatatu pale, kesi haina dhamana, na ndo ambao walikuwa wanapiga jana hapa kelele wakisema tunataka atolewe, wakaambiwa hata Tundu Lissu yuko polisi, watu wangeandamana hivyo bila sheria angetoka. Kuna sheria, ile kesi iko kwenye sheria, iko kwenye jamhuri. Nyewe mnavyoandamana huku haisaidii chochote. Umeona eh? Kwa hiyo mimi kuna kesi mbili, hiyo ya ubakaji na kuna kesi ya uharibifu wa mali. Nadhani hata mwandishi wa habari unapaona.
Funguliwa kesi yote polisi.
Mimi sijafungulia kesi yote tayari, nilikuwa hawezi kunifungulia kesi mwandishi wa habari kwa sababu kuna kesi nzito ambayo ya ubakaji wa mtoto ambayo imeonesha na ushahidi upo.
Labda tunaona jana mapolisi wengi walifika hapa wakaondoka na wewe. Kwa nini waliondoka na wewe?
Waliondoka na mimi kwa sababu ya usalama wangu.
Walikuwa wanataka kufanyaje wananchi?
Kwa sababu tayari kulikuwa kuna uharibifu wa mali, kulikuwa kuna fujo, kwa hiyo walibidi waondoke na mimi kwa sababu ya usalama wangu.